Soko hili ni matokeo ya dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha sekta yetu hii ya uvuvi inakuwa kwa tija, inachangia uchumi wa taifa pia, lakini inaboresha maisha ya wananchi. Kupitia mradi huu, wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi inalenga kufanikisha mambo yafuatayo: kuwapatia wavuvi hasa hawa wa Kipumbwi miundombinu ya kisasa kama ambavyo imeelezwa na meneja wa mradi kwa ajili ya kuhifadhi na kuuza mazao yao kwa usalama na kwa bei yenye tija. Lakini pia kuwahakikishia wananchi upatikanaji wa mazao bora na salama na afya. Vile vile kama wizara, kama serikali, tunahakikishia wananchi wetu kuongeza mapato ya serikali kupitia biashara ya mazao ya uvuvi, lakini pia kukuza uchumi wa wananchi wa Kipumbwi na maeneo jirani kupitia shughuli za kijasiriamali zitakazochochewa na soko hili. Wizara kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Tanga na wilaya hii ya Pangani itafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa viwango ambavyo vimekusudiwa.
Mheshimiwa DC, shirikianeni kwa karibu na wizara na mkandarasi ili changamoto zozote zitakazojitokeza zipatiwe ufumbuzi kwa haraka sana. Lakini tatu, wananchi, naombeni mtoe ushirikiano kwa mkandarasi kuhakikisha kuwa ujenzi unakamilika salama na kwa wakati, na isitokee mtu yoyote akahujumu jitihada hizi za serikali.
Kwa majina anaitwa Saidi Isa Saidi, mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wavuvi na wafanyabiashara wa mazao ya uvuvi kutoka katika kijiji cha Kipumbwi. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa kutuletea soko la dagaa la kimataifa katika kijiji cha Kipumbwi, na leo amekabidhiwa mkandarasi kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo wananchi wa Kipumbwi wamefurahi sana tukio la leo, kwa sababu soko hili linakuja kuwa kama mkombozi wa mazao ambayo tunayavuna hapa, ambayo kiasi fulani bei ambazo tunazipata kwa sasa tukiwa hatuna soko ni bei za chini sana. Tunategemea tunaweza tukapata bei ambazo za maslahi makubwa kupitia soko hili litakalojengwa hapa. Kwa hiyo mategemeo yetu ni hayo kwamba tutaimarika kiuchumi, tutatoka tulipo hivi sasa, tutakwenda mbele zaidi kwa kutumia soko, kwa sababu kutakuwa na uhifadhi na matajiri wengi watakuja sokoni.